Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtere. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wakati mwezi wa pili ukiwa busy kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye swala la maandamano ambayo yalianza tarehe 15 ya mwezi huu Februari mwaka 2024 katika jiji la Mwanza, ambapo Chadema walisema kwamba kwa mwezi huu wa pili watakuwa na maandamano katika mikoa mitatu ambayo wameanza na mkoa wa Mwanza tarehe 15 ya mwezi wa pili, lakini pia tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2024 watakuwa katika mkoa wa Mbeya, ambapo hapo watafanya maandamano. Na mkurugenzi wa itikadi, uenezi, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema amefunguka kuhusiana na maandalizi yalipofikia na kusema kwamba maandalizi yamefika kwa asilimia 90 mpaka sasa, ambapo wataanza maandamano katika ruti mbalimbali katika jiji la Mbeya. Lakini ruti hizo ni pamoja na ruti tatu ambazo zitaanza katika jiji hili la Mbeya, na ruti ya kwanza itaanzia pale katika mji wa Mbalizi, na ruti ya pili itakuwa ni Uyole, na ruti ya tatu itakuwa ni Isanga kule ambapo yatakuwa yanafanyika hayo maandamano kwa jiji la Mbeya. Na kihitimisho kwa siku hiyo ya tarehe 20 yatahitimishwa kwa mkutano wa hadhara ambao utafanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe kwa hotuba kubwa, ambapo kiongozi na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu watakuwa wanazungumza kwa siku hiyo ya tarehe 20 kwenye mkutano wa hadhara ambao utakuwa umeambatana na maandamano ya amani kabisa. Na mmoja kati ya watu ambao wanatakuwepo ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi, John Mnyika na wengine wengi ambao watakuwepo katika maandamano hayo ya amani. Na kibali kutoka jeshi la polisi mkoa wa Mbeya pia limeweza kutoa kibali cha wao kuruhusiwa kufanya maandamano ya amani katika jiji la Mbeya. Na ikumbuke kwamba Chadema alianza maandamano siku ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambapo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwenyekiti wa taifa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alitangaza kwamba watakuwa na maandamano kushinikiza serikali katika miswada ya sheria, katiba mpya, uhuru wa uchaguzi na mambo mengine mengi ambayo wao walipendekeza serikali iweze kuingilia kati kwa maisha magumu kwa upande wa wananchi. Hasa katika jiji la Mbeya, msanii wa nyimbo za asili Awilo yeye amezungumza, na baada ya kuzungumza amekubaliana na Chadema, na baada ya hapo atafanya maandamano ya amani kwa kuwasapoti Chadema kwa hali na mali. Mtazame hapa Awilo akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho anaona yeye ni sahihi katika kuandamana na kudai tume ya uchaguzi huru, lakini pia miswada ya sheria na katiba mpya ambayo Chadema wao wanashinikiza kwa hilo. Mimi naitwa Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa jina mimi naitwa Mawazo Wilson Mwanjara, mkazi wa kata ya Mwakibete Ruvuma. Mimi ni msanii wa nyimbo za kiasili. Kilichonisukuma sana kama wenzangu, kweli bei kweli zimepanda sana, bei za sukari na uchumi naona kama unadidimia sana kwa kwenda chini. Kuja kwa support hiyo tarehe 20, kwa hiyo niko tayari na mimi tuwe kitu kimoja, tuisukume ili gurudumu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.